To my channel. And also press this bell icon.
Ukaribu wa Singida Black Stars na wananchi Young Africans.
Yaani Singida tu wanaposikia jina la Simba Sports Club, wao wanasema wala fainali hiyo imekuja. Huwa ni machozi, jasho na damu kweli kweli. Yaani Simba ili aweze kupata alama tatu mbele ya Singida Black Stars inabidi wapambane kweli kweli, watumie quality na ubora. Yaani ule upambanaji ambao wanaonyesha kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ndio inabidi wapambane kwa ajili ya kupata matokeo mazuri dhidi ya Singida Black Stars, kwa sababu Singida Black Stars huwa ni timu ambayo inaikamia sana Simba Sports Club.
Kabwe, unasema Singida?
Singida Black Stars huwa ni klabu ambayo inaikamia sana Simba Sports Club kwa ajili ya kuweza kuwazuia ubona ya wasiweze kupata matokeo mazuri, na muda mwingi huwa wanacheza kwelikweli kwa jihadi, na ndio maana mechi zao ukiangalia za Simba na Singida huwa zinakuwaga sometimes zina vurugu, pressure inakuwa kubwa, sio vizuri, kwa sababu tu ya Singida kuwa na uhitaji zaidi wa kuweza kuwakazia Simba Sports Club, sio vizuri. Kwa hiyo kama Singida wangekuwa wanacheza mechi zote hivyo very aggressive, tough, yani wangekuwa wanacheza kama wanavyocheza na Simba, sasa hivi mimi nafikiri Singida wangekuwa washachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara.
Singida
Yaani Singida hao wangekuwa wanagombania hata ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Sio vizuri, lakini mara nyingi huwa ni mechi chache sana Singida ukiona wanakaza. Waangalia Singida wanaocheza mashindano ya waliocheza mashindano ya CAF Confederation Cup. Ulikuwa unaangalia Singida?
Tofauti sana.
Wale Singida waliocheza mashindano ya CAF Confederation Cup wanakaza, walikuwa wanacheza kwa jihadi. Yaani unaona kabisa hii timu kuna kitu inakitafuta. When it comes sasa kwenye mimi niangalia mechi ya Yanga na Singida I say. Ile mechi ilikuwa ni mechi mbovu sana yani. Mechi mbovu unaona kabisa. Yaani nitegemea nipate mechi nzuri kama mechi ambayo inavukuga ya Singida na Simba. Kwa sababu si wanatupaga mechi nzuri. Kwa sababu Singida kuwakamia Simba ina maana utatoa mechi tough. Mechi lazima iwe ngumu, pressure nini. Yaani inakuwa na mvuto, si ndio maana yake?
Sasa inakuwa na tension.
Hiyo mechi pia, yani hiyo style pia ungeihamishia hata kwenye mechi ya Yanga, kwa sababu Yanga na wenyewe ni timu bora, wana ubora, na Singida na wenyewe kwa sababu wanakuwa wanakamia hizo mechi na wenyewe wana ubora, ina maana tungekuwa tunaona mechi tough kama ilivyokuwa kwa mechi ya Simba na Azam, Azam na Yanga, si bila vizuri. Lakini huwezi kuipata hiyo mechi kwa Yanga na Singida, ila unaipata hiyo mechi nzuri na tamu, mechi tafu ya kukamiana kati ya Simba na Singida. Kwa hiyo Simba hana mchezo rahisi kabisa kidogo. Kuna muda mpaka natamani hata kujiuzulu kufuatilia tena mpira wa Tanzania.
Kabwe?
Kuna muda natamani hata kujiuzulu kufuatilia tena mpira wa Tanzania. Hapana kweli. Hapana.
Kama umechoka, nguvu zimekuishia.
Sio nguvu zimeniishia. Mimi nguvu ninazo, ila ninachowaza ni kwamba
shida nini? Mchezo umepangwa tayari, ni Jamhuri Dodoma.
Sasa mchezo umepangwa sawa, lakini wenyeji hawajauchagua uwanja wa Jamhuri Dodoma. Wenyeji wameuchagua uwanja wanandiwa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Sasa inakuweje mchezo ukachezwe Jamhuri Dodoma? Yaani kwa sababu zipi? Yaani kuna sababu gani ambazo bodi ya ligi wanaweza wakatuambia kwamba mechi hii ilikuwa ni lazima iende ikachezwe Jamhuri Dodoma? Kuna sababu ipi? Kwa sababu hapo kabla kulikuwa kuna tetesi ya kwamba uwanja wa Sokoine Mbeya unafungiwa kwa sababu hii mechi ilipangwa kusogezwa Jamhuri Dodoma. Kulikuwa kuna tetesi hizo. Sio vizuri? Ilipangwa kusogezwa Jamhuri Dodoma kwa sababu ratiba imefatana sana ya mechi za Yanga. Kwa mechi hiyo itakuwa ngumu, alafu baadaye tena waje kucheza tena na Azam FC. Kwa hiyo mechi ingekuwa ni ngumu. Sio vizuri? Kwa hiyo kuwasogezea karibu hapa ni rahisi kutoka hapo na kuja kucheza mechi Dar es Salaam ya Azam, yani Dodoma, Dar es Salaam tu Dodoma, Dodoma tu Dar es Salaam, ina maana ingekuwa ni rahisi, tofauti labda na Mbeya ambapo kule wangeenda kupata tough game na kulikuwa kuna hizo tetesi. Lakini mimi sikuziamini. Alafu ghafla inakuja inatoka taarifa kweli ya kufungia uwanja wa Sokoine Mbeya. Mwenyeji anachagua, bwana, mimi uwanja wangu nitakaotumia ni Ali Hassan Mwinyi Tabora. Panapita ukimya. Baada ya hapo wanaulizwa Yanga, Yanga wanasema hatujaambiwa chochote kuhusiana na mechi kuchezwa Ali Hassan Mwinyi Tabora.
Sio vizuri. Wanatafuta viongozi wa bodi ya ligi wajibu kuhusiana na taarifa waliotoa Tanzania Prisons, waliwasiliana nao hawajajibu chochote. Ghafla inatoka taarifa ya kwamba mechi itachezwa Jamhuri Dodoma. Wakati huo huo kuna taarifa ya kwamba tayari Tanzania Prisons walikuwa wanasafiri kuelekea Tabora. Hao yani tuwaelewaje bodi ya ligi? Sikia nikwambie, bodi ya ligi wameiharibu hii ligi.
Naam, Kabwe.
Bodi ya ligi tayari washaiharibu hii.
Wameiharibu ligi.
Trust me. Yani mimi binafsi kama ningekuwa ndio kiongozi wa Tanzania Prisons, hii mechi nisingecheza tena.
Unatoa rai kusema Tanzania Prisons wagome kucheza hii mechi.
Si washawishi wao wagome. Hiyo ni ya kwao wao wenyewe. Kama wataamua. Mimi binafsi ningekuwa kiongozi wa Tanzania Prisons, mimi ningekuwa kiongozi wa Tanzania Prisons, hii mechi nisingecheza tena, kwa sababu lengo kama ni kwamba wanataka labda Yanga wapate alama tatu, basi wangewapa hizo alama tatu.
Eh?
Yaani lengo kama ingekuwa ni Yanga wapate hizo alama tatu, wangewapa hizo alama tatu, basi maisha mengine yaendelee, kwa sababu end of the day hata kwenye ubora Tanzania Prisons hawafikii Young Africans. Wanaweza wakacheza Mbeya, Young Africans bado wakawafunga Tanzania Prisons. Wanaweza wakacheza Ali Hassan Mwinyi, Young Africans bado wakawafunga Tanzania Prisons. Lakini kinachozungumziwa hapa ni haki. Si bora vizuri. Young Africans mechi ya Simba na Yanga alichagua uwanja wa Amaan Complex. Na yeye alianza kutangaza uwanja kabla hata ya mamlaka kutangaza. Watu tulisema hapo. Lakini wakasema yeye ndo ana haki ya kuchagua na kutangaza ule uwanja kwa sababu ndo alikuwa ana hiyo mandate. Sasa iweje kwa Tanzania Prisons wao wameshatangaza uwanja ambao wanaenda kuutumia, alafu nyinyi bodi ya ligi mtangaze tofauti na kile ambacho walichosema wao? Hapo kuna controversial. Au uone wanatuletea shida tofauti tofauti kwenye ligi yetu.
Hapo hapo. Comment nyingi mara baada ya bodi ya ligi kuposti ni kwamba match fixing, upangaji wa matokeo. Ni kweli ligi yetu hivi ndivyo viashiria vya upangaji wa matokeo?
Siwezi kuthibitisha, lakini kwa staili hii kuna hivyo viashiria ya kwamba kuna klabu zinapendelewa kuliko klabu zingine. Yaani siwezi kuthibitisha kwamba ni upangaji wa matokeo, lakini kwa staili hii inaonekana kabisa kuna vilabu vinapendelewa na vinatengenezewa mazingira mazuri zaidi kuliko vilabu vingine. Hivi vilabu vyenye level ya kati nafikiri ni wakati sasa wa wao kusimama na kutetea haki zao na maslahi yao. Wakikaa kimya, mimi nakuhakikishia hawatokuja kuchukua ubingwa kamwe, hawatofanya vizuri kwenye maisha yao, wala hawatofanikiwa. Sibula vizuri kama hawatosimama, wakiendelea kuburuzwa kama hivi ambavyo wanavyoburuzwa. Sibula vizuri. Hichi ambacho kilichotokea leo hii na kinaenda kutokea kwenye mechi ya Tanzania Prisons na Young Africans ni aibu. Ni aibu, ni aibu kwenye ligi yetu, ni aibu, ni aibu kwenye ligi yetu. Hichi kinachoendelea kutokea ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu kwenye ligi yetu. Ni aibu.
Pengine ipi ilikuwa njia sahihi ya kusuluhisha hiki kinachoendelea kabla mchezo kuupeleka Dodoma? Solution hasa ilikuwa ni
msimu uliopita ilikuwa inatakiwa watu wa hapa tulisema itumike busara. Yanga walikuwa ni miongoni mashabiki wa Yanga na Yanga wenyewe walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa hawataki kusikia neno busara. Sio maana busara hakuna. Kwa hiyo ilipaswa kusimamiwa kanuni tu. Kwa hiyo kanuni ilipaswa kusimamiwa, kanuni ya kwamba bwana mwenyeji ndo ana haki ya kuchagua mchezo. Watazungumza na mamlaka, baada ya hapo wataangalia kuna uwezekano wa kucheza na nini. Hata kama bodi ya ligi wao wana mandate ya kusema kwamba huu uwanja kutoka, basi wangewaambia bana, huu uwanja hatutaki, chagueni uwanja mwingine. Wao Tanzania Prisons ndio wangechagua uwanja mwingine, lakini sio wao kuchagua moja kwa moja uwanja wa Jamhuri Dodoma. Maana yake ni kwamba nyinyi Nyinyi ndio mmewapangia.
unampangiaje?
Kwa nini mnawapangia?
Hapo ndipo kuna maswali.
Kaka, ligi ishaisha hii, achana nayo. Hebu tumalize, achana nayo. Hebu achana. Ligi ishaisha. Ligi ishaisha, sasa kuna nini tena hapo? Yaani ina maana sasa hapo hamna tena bingwa zaidi ya, yani bingwa, yani kama anatoka basi ni Yanga. Simba sijui. Nafikiri hata Simba na wenyewe inabidi wakati tamaa. Simba na wenyewe inabidi wakati tamaa hapa. Kwa mwenendo wa ligi jinsi ulivyo.
Mwenendo huu kwamba mnyama
hata wao wanabidi wakati tamaa, kwa sababu mwenendo wa ligi unavyozidi kwenda. Kwa sababu hapo mwisho wa siku hapa kuna watu wanatengenezewa mazingira kabisa.
Kwamba ndo zile tunasikia kwamba Kwamba bingwa anaandaliwa, si ndio hii?
Hiyo sijui sasa, ila mazingira yanaonekana kabisa yani
kwamba bingwa
kuna watu wanatengenezewa mazingira ya kuweza kuchukua ubingwa, lakini sijui kama wao wanamwandaa kama ni sijui, ila kwa namna ambavyo ratiba ilivyo na mambo ambavyo yanavyoenda, kwa mambo haya yanavyoelekea, mimi nafikiri ligi imeisha. Tumalize interview. Tukisema wanawapendelea Young Africans tutakuwa tunasema upande mmoja. Yani bodi ya ligi wanawapendelea wakubwa ikiwemo Young Africans. Bodi ya ligi wanawapendelea wakubwa ikiwemo Young Africans. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Ndio maana nasemaje, bodi ya ligi wanawapendelea wakubwa ikiwemo Young Africans. Hili lililotokea leo linadhihirisha kwamba bodi ya ligi wanawapendelea wakubwa ikiwemo Young Africans. Tumalize tu hivyo Sanga.